Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipatia nafasi hii kukuletea maneno ya Mungu, mtu wa Mungu ambaye unasikiliza ujumbe huu. Na wakati huu ambao tunaenda kuanza kipindi rasmi siku ya leo, napenda nimshukuru Mungu, alafu tuombe pamoja, tualike nguvu ya Mungu kupitia kipindi hiki ili Mungu apate kubariki zaidi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kila moja moja ambaye anafuatia mafundisho haya kwa njia ya mtandao na katika sehemu mbalimbali. Ukaendelee kumbariki, ukaendelee kumbadilisha, ukaendelee kumwezesha kupitia mafunzo haya yapate kumsaidia na kumwezesha zaidi ya yote. Bwana, ukafungua akili yake na ufahamu wake apate kujua ni nini kusudi na mapenzi yako katika maisha yake, kwa utukufu wa jina lako, amen. Leo tunaendelea na mafunzo yetu kuhusiana na manabii wa uongo, na leo tutakuwa tunaendelea na namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Kama kipindi ambacho kimeisha, tulikuwa tukiangalia mambo mengi sana kuhusiana na sifa za manabii wa uongo, lakini hapa tutakuwa tunaangalia namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Katika maandiko mahali hapa mimi nimesema kwamba tutawatambua manabii wa uongo kwa matendo yao. Nabii wa uongo sio rahisi kumtambua kwa sababu na yeye anatumia jina la Yesu kabisa, anatumia jina la Yesu. Kwa hiyo sio rahisi kumtambua, lakini kulingana na maandiko ya kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Tutaangalia mahali pale maandiko yanasemaje. Maandiko yanasema, neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa wa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao mtawatambua. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda yao, kwa matunda au kwa mambo ambayo wanayafanya manabii wa uongo ndipo tunaweza tukawatambua kupitia yale mambo ambayo wanayafanya. Na tutawatambua namna gani? Kuna mambo ambayo watafanya yako kinyume na mpango wa Mungu, yako kinyume na neno la Mungu. Mfano wa mambo hayo tutayangalia. Kwa mfano, manabii wa uongo huombea watu kwa gharama. Huwa wanaombea watu kwa gharama. Na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10 tukisoma mstari wa kwanza alafu tutaruka mstari ule wa 5 hadi ule wa 8. Tutaangalia pale maandiko yanasemaje. Mstari ule wa kwanza Yesu anasemaje? Yesu anasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 5, na hao tena shala Yesu aliwatuma akawaambia akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiende. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pale mstari wa 8 ndo kutakuwa na kiini changu, kiini cha ujumbe. Pozeni wagonjwa. Mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka duniani, anawaambia wanafunzi wake aliwapa nguvu ya kupoza magonjwa, ya kufufua wafu, ya kutakasa wenye ukoma, ya kutoa mapepo, nguvu ya kutoa mapepo. Lakini aliwapatia sharti moja, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo moja ya namna ya njia ya kuwatambua manabii wa uongo, wanaombea watu kwa gharama, kitu ambacho Yesu alikataa. Utakuta kama ushaona iwe kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao, umeona kuna manabii wengine wanakuwa wakiitisha fedha, wakiitisha fedha. Kuna manabii wamekuwa wakiitisha fedha, kuna wachungaji wamekuwa wakiitisha fedha, kuna mitume wamekuwa wakiitisha fedha ili wapate kuwaombea watu. Na wengine wanathubutu kusema kwamba maombi haya ni ya pesa kadhaa, maombi haya ni ya 100,000, maombi haya ni 50,000. Lakini kitu cha namna hiyo Yesu hakusema.
Yesu hakusema. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa bure. Yaani Yesu anawaambia wanafunzi wake uwezo wa kuondoa magonjwa kwa watu, uwezo wa kusolve matatizo ya watu nimewapatia bure, hakuna ambaye amenunua. Kwa hiyo na ninyi kama mimi nilivyowapatia bure, na ninyi toeni bure. Kitu ambacho manabii wa uongo, watumishi wa uongo hawafanyi hivyo. Wao wanaombea watu kwa gharama, na ndio maana hata wengine wametengeneza miradi ya biashara kupitia njia hiyo hiyo. Wengine wametengeneza miradi ya maji, wengine wametengeneza miradi ya nguo, wengine wametengeneza miradi ya mafuta, wakiwauzia watu wakisema kwamba hivyo vitu vina nguvu za Mungu. Lakini Biblia haisemi hivyo. Vile vitu havina nguvu za Mungu. Kilicho na nguvu za Mungu ni neno la Mungu. Na Yesu hajasema kwamba watu wauze vitu, watu wanunue kwamba wananunua nguvu za Mungu. Hapana, Yesu hajasema vitu vya namna hiyo. Ndugu ambao uko unanisikiliza, yawezekana umekumbwa na hali ya namna hii, au yawezekana umeona watu wakifanya vitu vya namna hiyo. Leo utambue kwamba vitu vya namna hiyo havijatoka kwa Mungu, wala Mungu hajaviagiza, wala Yesu hajaviagiza. Uzima wa Yesu unapatikana bure. Uzima wa Yesu unapatikana bure. Uzima wa Yesu unapatikana bure, sio kwa gharama. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kununua nguvu za Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kununua nguvu za Mungu. Unaponunua kitambaa ukiambiwa kwamba kitambaa kina nguvu za Mungu kinunue, ujue wewe unanunua nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu za Mungu haziwezi kununuliwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo hicho kitambaa hakina nguvu za Mungu, kina nguvu nyingine. Inawezekana ni nguvu za mashetani, inawezekana ni nguvu za wachawi, lakini sio nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwezi kupatikana kwenye kitambaa. Nguvu za Mungu haziwezi kupatikana kwenye mafuta. Nguvu za Mungu haziwezi kupatikana kwenye maji. Nguvu za Mungu zinapatikana kwenye neno lake. Na Yesu amekataza vitu vya namna hiyo. Yesu amekataza vitu vya namna hiyo. Kama ni kutengeneza miradi kwa mfano miradi ya nguo, mtu wa kwanza wa kutengeneza vitu vya namna hiyo angekuwa ni Yesu mwenyewe. Yesu ndio ambaye angekuwa mtu wa kwanza kutengeneza miradi ya mafuta, kutengeneza miradi ya nguo. Angeuza sana, maana yeye ndiye ambaye alikuwa mtu wa kwanza kuona akifanya miujiza mikubwa duniani. Alikuwa ni Yesu. Na hata wahi kutokea mtu ambaye atafanana na Yesu, mtenda miujiza kama Yesu. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye anauza vitu akisema kwamba vina nguvu za Mungu, jua huyo ni tapeli. Narudia, ukiona mtu yuko anauza vitu akisema kwamba hivyo vitu vina nguvu za Mungu, ujue kwamba huyo ni tapeli. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yamesema Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mmepewa bure, toeni bure. Hakuna mahala ambako Yesu alifanya biashara ya namna hiyo. Hakuna mahala ambako Yesu aliombea watu huku akiitisha fedha. Hakuna mahala ambako Yesu aliuza nguo akauza vitu akisema kwamba vina nguvu zake. Hakuna mahali hapo. Ila Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa bure, toweni bure. Kwa hiyo nguvu za Yesu zinapatikana bure. Uponyaji wa Yesu unapatikana bure bila gharama yoyote. Uponyaji wa Yesu unapatikana bure kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza kanunua nguvu za Yesu. Yesu yuko kwa ajili ya watu wote. Yesu alikuja kwa watu wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi, na ndio maana alikufa msalabani. Alikufa msalabani bure kabisa. Yesu hakuna mtu aliyemlipa Yesu kufa msalabani. Kwa hiyo watu wanapokuwa wakifanya vitu vya namna hiyo ni kumkashifu Yesu. Ni kumkashifu Yesu. Nani aliyemlipa Yesu kuja msalabani? Kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu? Nani aliyemlipa? Hakuna ambaye aliyemlipa, ila Yesu alijitoa kwa upendo kabisa. Na ndio maana Yesu hakutaka mwanadamu aingie gharama ya uzima. Hakuna, Yesu hakutaka gharama ya namna hiyo. Kwa ukiona mtu ambaye anakuitisha fedha akihitaji kwamba ili akuombee, ujue huyo ana nia nyingine, sio mpango wa Yesu huo. Huo ni mpango wa mambo mengine. Inawezekana ni mpango wa shetani au inawezekana ni mpango wa wachawi, ila sio mpango wa Yesu. Mpango wa Yesu ni kuwaombea watu bure bila gharama yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28 anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa Yesu kuna pumziko la bure kabisa. Yesu ni mwenye huruma na watu. Yesu ni mwenye huruma na watu, na ndio maana anawapumzisha watu bure kabisa bila gharama yote. Ukienda kwa Yesu ukiwa na mizigo iwe ya magonjwa, anakupumzisha bure bila gharama yote. Lakini ukienda kwa nabii wa uongo, anakuongezea mizigo. Mzigo wa kwanza nao kuongezea kwamba lazima ulipe ili akuombee ili upone, lazima ununue kitu fulani ili akuombee upone. Lakini kwa Yesu uzima wa Yesu Unapatikana bure. Ninakusaidia ndugu yangu na kufundisha ili uelewe maandiko yanasemaje kuhusiana na swala la miujiza ya Yesu na swala la uponyaji wa Yesu. Uponyaji wa Yesu unapatikana bure kabisa. Usihangaike kutafuta watu ambao wanakuombea huku wakihitaji fedha. Usihangaike. Uzima wa Yesu uko katika neno lake. Uzima wa Yesu uko katika neno lake. Mwamini Yesu atakusaidia. Usiende kutoa fedha yako kwa watu ambao wanasema kwamba watakuombea mpaka utoe fedha. Usiende ukanunua kitu, iwe ni mafuta, iwe ni maji, iwe ni kitambaa, iwe ni kitu chochote. Watu wakiwa wanasema kwamba hicho kitu kina nguvu za Mungu, hivyo vitu ni mipango mingine, ni mipango ya watu, na mpango wao ni kuendelea kupoteza roho za watu. Yesu hajafanya vitu vya namna hiyo. Uzima wa Yesu unapatikana bure. Narudia tena, uzima wa Yesu unapatikana bure. Asiwepo mtu yoyote wa kukudanganya ndugu yangu, asiwepo jirani wa kukudanganya kwamba kanunue chumvi, kwamba hii chumvi ina upako, kwamba hii chumvi ina upako, kwamba ina nguvu za Mungu. Hapana rafiki yangu, hivyo vitu havina nguvu za Mungu. Zaidi ya yote vitu vina nguvu za mashetani, vina nguvu za mashetani. Usione hivyo vitu vinaonekana kama vinafanya miujiza. Hayo ni mauzauza ya shetani, ni mauzauza ya shetani. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema kwamba shetani huwa wakati mwingine anajibadilisha kuwa malaika wa nuru, malaika wa nuru. Nakwambia shetani huwa anajibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kuna mambo miujiza inayofanyika tunaona kwa macho kwamba ni miujiza ya kimungu, kumbe ni mauzauza ya shetani. Shetani anataka kuwapoteza watu ili apate kundi kubwa la watu la kwenda nalo motoni. Lakini watu wa Mungu tutaendelea kusimama, tutaendelea kusimama, wala mwovu wala adui hatapata nafasi, na kufundisha na wewe ili uelewe, ili ufahamu kwamba uzima wa Mungu unapatikana bure kabisa bila gharama yote. Kwa manabii wa uongo wanaombea watu kwa gharama, kwa gharama, wanaombea watu kwa gharama. Rafiki yangu ambao unasikiliza, yawezekana umekuwa ukiona vitu vya namna hiyo. Yawezekana hata wewe umeenda kwa nabii au kwa mtu yoyote au kwa mtumishi wa Mungu, anasema kwamba ni mtumishi wa Mungu, akakuitisha fedha ili akuombee. Wengine mmeitishwa 100,000, wengine 50,000, wengine 20,000, kila moja kiasi chochote alichoitishwa. Ngoja nikwambie, niseme pole kwanza, pole pole, kwa sababu ulitoa bila kujua. Ila kuanzia leo kama umefuatia mafundisho hayo, usije ukatoa fedha yako kwa mtumishi wa Mungu kwamba ili akuombee kulingana na shida ulionayo. Ngoja nikwambie, hiyo pesa yako itapotea, hiyo gharama uliyotumia itapotea, na nakwambia hautafanikiwa, hautafanikiwa. Zaidi ya yote kinachotokea, utaunganika, atakuunganisha na madhabahu ile ambayo ametolea hizo nguvu, iwe ni madhabahu ya kiganga, iwe ni madhabahu ya kichawi, au kama ametoa hizo nguvu kuzimu, ujue anakuunganisha moja kwa moja kuzimu. Hayo ndiyo mambo yaliyopo halisi kabisa, nakwambia kweli ya neno la Mungu. Na ndio maana Yesu amesema kwamba kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 8, Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure, mmepata bure, toeni bure, mmepata bure, toeni bure. Nawaambia watumishi wa Mungu wa kweli, mmepata bure kuombea watu, toeni bure. Huduma ya Mungu inatolewa bure. Mtu akija kwako akiwa ni mgonjwa, muombee bure, muombee bure. Acha kutapeli watu wa Mungu, utadaiwa na Mungu. Acha kutapeli watu wa Mungu, utadaiwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu amekupatia uwezo na mamlaka ili upate kuombea watu bure kabisa. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19, tumepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka na kila nguvu zote za giza, wala hakuna jambo lolote litakaloweza kutushinda. Ndio maana nakwambia rafiki yangu, sisi tuna mamlaka ya kukanyaga nyoka, inge na kila nguvu zote za giza. Mamlaka ya kufukuza mapepo tunayo, mamlaka ya kukemea magonjwa tunayo, mamlaka ya kufanya miujiza tunayo, ila tunafanya bure kama Yesu alivyotuagiza. Tunafanya bure kama Yesu alivyotuagiza. Niseme Mungu akubariki sana kupitia ujumbe huu mfupi. Amen. Ngoja nikuombee. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee mtu wa Mungu. Kama ni mgonjwa, kama ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Na kama kuna shida yote ambayo uko nayo, basi twende tumwambie Mungu kwa pamoja. Mungu atashughulika na shida yako. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, yupo ndugu huyu ambaye amekuwa akinisikiliza, amesikiliza mafundisho haya.
Kuhusiana na namna ya kuwatambua manabii wa uongo na kusii Roho Mtakatifu uende na ujumbe huu, yeyote atakayeusikiliza, hata huyu ndugu ambaye uko unausikiliza, upate kumbariki, upate kumsaidia katika changamoto aliyonayo, iwe ni changamoto ya wagonjwa, Bwana ukamponye magonjwa yake. Wengine wana kisukari, wengine wana kansa, wengine wanaumwa ukimwi, wengine wanaumwa magonjwa mengi ya kutisha, lakini yote Bwana yaliisha pale msalabani, pale Calvary. Mateso yote yaliisha, magonjwa yote yaliisha, shida na matatizo yaliisha. Kuanzia sasa ndugu huyu pamoja na shida yake, kuanzia leo shida hii itoke, iwe ni magonjwa yatoke, iwe changamoto ya familia, changamoto iondoke. Bwana ukamsaidie, awe na changamoto sugu, ukamsaidie changamoto hiyo ipate kuondoka katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ipate kushughulika naye kwa utukufu wa jina lako, naomba nikishukuru, amen. Niseme Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatisha maombi haya, na ninatamka kabisa uzima na neema ikaendelee kuwa juu yako, na Mungu akutendee sawasawa na ulivyoamini. Amen.